DsIntheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsIntheMorning. Mimi ni Evans Letuna, nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now, au sio? Eh? Kuna story moja kubwa kutoka Plus 255 hapa Bongo Tanzania. Kubwa zaidi ni kwambie kwamba wakati tunaelekea kwenye grand finale ya Tigo Fiesta 2019, kuna artist kibao tu wametajwa kwenye top artist ambao watapata nafasi ya kuperform na kuonyesha walichonacho, lakini kikubwa zaidi ambacho tumekizoea kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta ni zile surprises na nini, au sio? Eh? Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana Tanzania. Harmonize pia ni majina makubwa ambayo yametajwa kwenye Tigo Fiesta Grand Finale ambayo itafanyika pale Uhuru Stadium, hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi ni kwambia Unforgettable Tour ya Alikiba sasa hivi iko hood na wameanza kule Tabora, lakini mapokezi ya Alikiba amekuwa ni amazing, yani zile levels, au sio bana? Alikuwa mapokezi fulani vya levels. Unataka kujua kwamba macho kilitokea baada ya Alikiba tukutua kwenye ardhi ya Tabora? Niko na video moja hivi amazing sana. Watu wa Tabora ni so kind na wamemwonyesha Alikiba kwamba wanampenda, na Alikiba ni kutaarifu kwamba press yake alizungumza kwamba atafanya mambo mengi mengi sana, mfano kucheza mechi na wazao wa sehemu husika, lakini pia swala la huduma za afya pamoja na kuchangia mifuko ya jamii, au sio? Eh? Hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo imetembea kinoma hapa Bongo Tanzania.
Wanafunzi jamani, wametoka madarasani. Wanafunzi wai lakini.
Muziki unazidi kukua duniani na muziki unazidi kupata nafasi, lakini boss wa Mavin Records, jamaa ambaye anafahamika kama Don Jazz, ameamua kushare na sisi clip moja mdogo tu hivi akiwa anaambatanisha na picha pia kwenye akaunti yake Instagram kutuonyesha kwamba amepiga stage na kutengeneza faida kubwa sana kwa mwaka huu 2019 kufikia hatua ya kuwa na ofisi, yani recording label office, na lakini imetofautishwa na sehemu ambapo itakuwa ni main studio za Mavin Records, au sio? Lakini ametaja pia wasanii na kwenye video hiyo imeonekana kuna wasanii kibao kama akina Rema pamoja na four other artists wakiwa picha zao zimewekwa kwenye ukuta wa sehemu mpya, yani ofisi mpya za Don Jazz, na ikazua maswali kuhusiana na akina Ricardo Banks, ikazua maswali pia kuhusiana na akina Dija na nini kama bado wako Mavin Records, wakina Tiwa Savage, na amesema kwamba hajasema lolote kuhusiana na wao, lakini ushahidi uko pia kwenye biography za Wikipedia kwamba hawapo tena pale kwa Don Jazz and Mavin Records. Hii ni moja kati ya picha kadhaa ambazo nakupitisha sahihi, lakini video kuona sehemu mpya ambayo inaaminika kwamba inaweza kuwa ni recording label kubwa zaidi kuliko yoyote barani Afrika. Take a look.
Maven Global activated. Maven Global activated.
Stori nyingine kubwa leo hii kupitia DsIntheMorning, nataka nikwambie mwimbaji Mariah Carey ameingia tena kwenye historia kubwa sana baada ya kutajwa na kitabu cha Guinness World Records kupitia wimbo wake ambao unafahamika kama All I Want Is Christmas Is You ya mwaka 1994 kutoka kwenye albamu yake ya Merry Christmas. Wimbo huo umeweka rekodi tatu kubwa duniani na kumfanya Carey kukabidhiwa cheti hicho cha mwaka 2020. Sasa hivi bana umetajwa kwamba umevunja rekodi ya mwisho kukaa wiki nyingi zaidi kwenye top 10 ya chart ya UK kuwa wimbo wa Christmas wiki 20 zaidi, lakini Mariah Carey amekabidhiwa cheti hicho kwenye show yake ya Las Vegas. Lakini kikubwa zaidi ni kuambia kwamba sasa hivi kwenye chati za Billboard amekuwa ni wa kwanza kati ya wasanii 100 pamoja na solo artist ambaye amefanya vizuri kuweka rekodi kubwa ya wimbo kusikilizwa zaidi kwenye Spotify kwa masaa 24 kwa msanii wa kike ukisikilizwa zaidi ya mara milioni 10.8. So Mariah Carey ameingia kwenye rekodi hiyo. Mzee, Bongo Tanzania rekodi zinakuwa haziwekwi kabisa kwa artist. Sasa hii tukimuuliza msanii labda wa Bongo amefanya kitu gani cha kuvunja rekodi ama ameingiaje kwenye records, hakuna hiyo. So tuanze kuwa na tamaduni ya kukeep records ili mtu akivunja rekodi tujue. Tukiwa tunamalizia DsIntheMorning, nataka nikwambie story ya mwisho leo hii kupitia DsIntheMorning. Imepita miaka 23 tangu kifo cha Tupac Shakur kitokee, lakini mpaka leo hii hakuna mtu yoyote ambaye amekamatwa na kupewa kesi labda ama uchunguzi unasemaje kuhusiana na sababu ya kifo chake. Lakini zamani kidogo kuchiza alikuwa anaitwa Dwayne alitokeza hadharani na kudai kwamba yeye ndo alihusika na kifo cha Tupac. Sasa askari mmoja ambaye amefanya mahojiano na kituo kikubwa sana cha television kule nchini Marekani amedai kwamba yule jamaa ambaye yeye amekuja tunaiaminia au inaaminiwa na dunia kwamba ni wakali wa investigation kushindwa kufanya kabisa uchunguzi kuhusiana na kifo cha Tupac Amaru Shakur, na huku rumors nyingi ibuka kwamba imefanyika vile kwa sababu labda serikali ya Marekani ilicheza njama kumwangusha Tupac na nini, michongo kama hiyo yote imehappen, au sio? Hii hapa ni DsIntheMorning. Unaweza kucheck kwenye account ya Instagram ya 211, lakini pia kusubscribe account yetu ya YouTube Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. Stay with us.